Chakula iko nafika huku kabisa, tunaziona, lakini hatutazifika huko. Wenyewe watu kutoka eneo ya mbali mbali, sema president wetu kupiga bula, bana vikule bo peke na kuipeleka basi fasi yo peke. Maboti zinapakiza tena zinarudisha nyuma kwa bilitokea. Mawazima mabula zingine zinaenda Goma. Ndio vile iko inakuwa kukalia kabisa.
Kuna hema, kuna sahani,
Hakuna kitu, hakuna. Bilifika kwa mingi sana mimi ni sahani nini hakuna. Na tuliona na manjanja, lakini hakuna mwenye alipokea kweli manjanja.
na pesa ya gavana alisema walipatia watu.
Hakuna pesa, hakuna mtu na mkaji mmoja kula kwa zile pesa hakuna hii. Hakuna hii kabisa.
Sasa zimekwenda wapi?
Hatujui. Viongozi wetu mtaziuliza sasa wale viongozi. Kama uko ni je fulani tapana msaada, ikwe yo peke kabisa, iangalie yo peke, kisha andike kila mkimbizi wala kila mtu. Basi hapa ni peke. Me aba watu wetu washefu la village, washefu gani batoshi.
Unasema kuna maiti walizika alafu inaanza kutoka.
Maiti nyewe lizika ziko juu akuzikungia mbali. Aziko maserikei. Ziko ziko anza para yulu tena, mai inazipandisha yulu tena zinapanda.
Na hapa tunasimama tunasikia ziko hapa.
Hapa hivi hapa ni watu peke. Hapa uzisabia wala donc harufu mubaya tusumbua na mbugonjwa itapandia kabisa.
Hmm?
Wajikaze watafute madawa. Juu hapa kutapata magonjwa. Sasa vile watoto banaanza gonjwa makolera kunyana ya kuhara sasa.
Unasema kwako ilikuwa wapi?
Ilikuwa kwa eneo kilima hivi. Na hawezi jua siku ilikuwa kwa wapi.
Wapi?
Hawezi hapa kwa kilima, kwa ile mti pale, na grevelia pale, kwenye ilianzia sasa. Kwenye ilianzia.
Sasa nyumba yako iko wapi?
Haiwezi onekana. Kuna bakali ndio peke ndio nasema pale sasa.
Lijua iko wapi?
Ndio pale.
Ha? Unasema?
Ndio ile pale yulu, ile kwa kabambi sasa. Ndio ikabakia pale nyumba kaenda.
Ile lijua ilitoka wapi?
Ilitoka ile kilima, ile kulishukia kwa ile kilima. Ile kulishukia kabisa wafika huku, ndio ikaishusha nyumba kaenda.
Sasa mnaonaje watu wanawaletea msaada lakini hawataki kuwapa? Mungeambia rais nini?
Wanatupatia, lakini viongozi wetu ndio wenyewe wanavifula sasa. Nemba rais itafute ngizi itafanya, basi itupatie hiyo peke basi tusaidie. Juu watu wako usiku, bashefu wa village, bashefu de quartier, ba nyumba kumi, usiku wanaandika. Mtu anaandika watu wa familia yake za mbali, bakaji wenyewe alipoteza wote wanabakia vidi.
Sasa chakula inakwenda Goma.
Watu wanalia sana. Ndiyo iko ina mabote kabisa. Ina inakuya inafika huku, sasa tena madepo. Tena hapo peke anapakiza usiku anausha magoma, hizo nyingine mabula, hizo zinaenda mbali sana kabisa. Na hizo ziko nafika huku.
Sasa mnaonaje hii hali?
Hatukukosa ngiza kufanya, tufanye sasa vile bakaji. Basi sasa vile maserikali atatusaidia basi wewe peke. Wako angalie hizi mali zetu kama kabisa.
Mzee, na umepata chakula hapa?
Hapana, bado sijakipata. Chakula iko inafika, chakula iko inafika mumungini, lakini tunashituka chakula inakuliwa na wengine wale waliokuwa victime. Mfano yangu mie, bibi alienda, watoto ine, lakini sijawahi kupata.
Hata kitu moja.
Hakuna chakula iko inaonekana, tunaviona kwa uwazi, lakini saa zingine banaanza vitia mzingine mabote wanabeba Goma na bengine wanabeba kuma jirani zabo, bingine wanavipatia bandugu yabo benye wanapenda. Shiba victime hatuipate.
Lakini tulisikia serikali ikasema ilipana $1,000 kwa kila familia.
Ndiyo tulipata habari kwamba zile franga zililetwa, lakini mpaka sasa si wenye walizitumia hatuyapata hata samfra, hatujue kwa leo ziko wapi.
Mungeomba nini?
Tunaomba serikali itusaidie, itubadilishie wale ambao wanasimamia ile chakula, wale ambao wanasimamia vile vitu vyenye viko vinakuya, babatoshe batutilie wengine, basi tuone kama tutakuwa tunapata chakula yetu kama balitutumiayo.
Hema ziko wapi?
Hema mpaka hivi hatujue ziko wapi.
Mko nalala wapi?
Tuko tunalala kwa jirani, tunalala sawa maimbwa.
Leo imekuwa siku 11 tangu watu walikufa. Tunaona kuna miti miti wanaweka huku, wanasema kuna watu walikufa.
Ndiyo, ni maiti zile zenye ziko pale, ni maiti zile zenye ziko kwa hii udongo.
Unasema?
Kila fasi kwenye kuko himuti hapa ni maiti njo iko pale.
Mnaweza jua ni watu wangapi walikufa wote?
Watu waliokufa ni wengi zaidi, Kuliko wale ambao walisema kule ni wa mingi sana, tena sana,
Wengi kuliko 2000.
Ni wengi zaidi.
Sasa misaada hawataki kuwapa.
Misaada hatuipate, ni bajirani njo, ni barafiki yabo na bandugu zabo njo bako wanaipokea.
Mzee, unasema nini mzee?
Naitika kwa jina la Masemo Mbayu, mimi ni mkaazi wa hapa mjini Bushushu. Boss, ni kiukweli misaada tunaipokea kwa macho, lakini hatujue kupitia uongozi gani misaada inatupotoka. Hatujue kama ni uongozi wa mtaa, hatujue kama ni uongozi wa jimbo, hatujue kama ni uongozi wa mji ambapo tunakaa kupitia kama
Yaani msaada mnauona kwa macho lakini hamuipate mkononi.
Ndiyo gari zinafika, bote zinakuja, makano rapide zinakuja, bato zinakuja, au meli kubwa kubwa zinaleta nani msaada wenyewe tunauona kwa macho. Kama ni mahindi wanaleta unga wa mahindi, kama ni mchele wanaleta mchele, maharagi wanaleta, vyovyote vile ambavyo sisi kama vile wasinisire tunaweza kuhitaji. Lakini punde kidogo tu kufumba na kufumbua, au kesho na kesho yake tunakia jikuta uongozi kama ni wakamati ya wale wenyewe wanahusika, chakula inapotea.
Chakula inapotea.
Kama kwa sasa usiku ndio ambao wanafanya taratibu ya kuipotosha katika muji, hatujui.
Yaani chakula hampate. Na hema ziko wapi?
Chakula hatupati.
Hakuna.
Hakuna.
Mama mzee, wasiseme kama wanaume ndio wanasema. Je, na wewe ushapata kitu?
Hakuna baba, mimi nakosa, baba alikufa na watoto wangu ine wanakufa, lakini mimi nakosa msaada ya kunisaidia. Mimi nakosa hema, mimi nakosa na linjenje ya kutia kunyumba. Niko na ilala mkiwanza tu. Mkiwanza kabisa. Na njala iko karibu ni uwe na watoto na watoto.
Gouvernement wanasema waliacha kila mtu $1000 kwa familia.
Hakuna zo baba, hakuna na likuta moya tulishaona. Hakuna likuta moya tulishaona baba. Mtusaidie wazazi.
Mnahitaji nini?
Tunahitaji mtusaidie na chakula na makao ya kuikalia, tupate na chakula tutakula baba, tupate na mai, tupate na masomo ya kufundisha watoto.
Jina lako mama na familia yako ni gani?
Familia yangu na Nzigire na Cheya na bwana yangu Nyamuhaja na Bukanga.
Mko wakaaji wa wapi?
Tuko wakaaji wa pale chabo hapa Chakapshu.
Bushushu.
Maika catastrophe baba.
Mzee, na wewe jina lako na useme unaitwa nani?
Jina langu ni Sulemani Nyamvumba.
Okay. Na wewe umekuja hapa.
Mimi nakuja kama passager, tunakosa njia. Ya maana gouvernement itusaidie gisi tunaweza pata njia kwa gisi tunaweza pita. Batu wote bazoee kuingia mubote. Batusaidie, batupasulie njia, manake njia ndio maendeleo ya mwingine. Hawasaidie wengine wa ndugu yetu kama vile wanalia, hawana chungu, hawana manguo, hawana vitu ya kuvala, hawana kitu ya kukula. Hata msaada na kuya wanaona kwa macho, lakini hawata kuipokea. Ile tengali magumu iko naongezeka yule wengine. Njoo ile mzee.
Wewe mwenyewe umeona hali, unaionaje binafsi?
Hii hali hayafikaka mu territoire ya Kalehe. Mimi niko president communauté wa Lusulega territoire ya Kalehe. Hii hali siyaiona bado, siyaionaka tangu nizaliwe. Ni kitu ya kushangaza sana. Lakini gouvernement tunaiona gisi ishaona peke mambo yenyewe inapitikana. Batu wanalia sana, habana nguo, habana nafasi ya kukula, banalala mu matente na mpaka hivi hakuna vile gouvernement ilishafanya.
No, gouvernement ilileta chakula, ndio nauliza kama wamepata chakula mapana.
Wanaleta chakula lakini wanapata kidogo. Ingine atuye kwenye napita. Mungu gouvernement tusaidie, ni nafuatilia kila kitu. Paske watu wote wanateseka sana.
Ama wakamate wale wanaopoteza chakula.
Wala wakamate, tunaweza furahi sana vraiment.
Ndiyo, ndiyo kabisa.
Unasema nini mzee?
Tunaweza furahi.
Na mimi nasema hivi, mimi naitwa kwa jina ya Mirindi Shugushu. Mimi nimeona hapa gouvernement ndio inatusaidia sana, lakini benye banapanga ile chakula hawatupangie mzuri. Hivi
Chakula mnapata ama inapotea?
inapotea, inapotea, wale wenye wanaipana hawaipane. Njo inakuja, ndio.
Lakini mnaiona inakuja.
Njo yangu yote ile.
Watu wangapi wamepata kwa mfano chakula? Wangapi hapa?
Hakuna. Hakuna.
20%.
Unasema?
Haya, hapa eneo zetu kwa kuhusu chakula, wachache ndio wanapokea chakula sababu wanajali familia zao na marafiki zao badala ya kuacha wale ambao ni waathirika wa tukio la mporomoko ambao mvua imetokea tariki 4 ya mwezi huu ambao tunaoishi.
Na chakula chenyewe 20% ama 18% ndio wanapata chakula, badala ya wengi wamekosa na kuhangaika kulala kule kwenye kituo cha afya, wengine katika viwanja tofauti, wengine katika nyumba za wajirani. Ni kusema hapa tunahangaika sana kwa ukosefu wa chakula, pia matunzo.
Na dawa?
Matibabu inaonekana chache tu, sababu hapa kuna watu wengi ambao wameathirika na magonjwa pia na shida nyingi ambazo matope imewapiga, na kuna mashida nyingi ambazo zimetufikia. Badala ya kuokoa watu wachache, wengi wameathirika na kufa, kukiwemo hata miti nyingi ambayo imeshimikwa hapa, mkiwa watu ambao wamefariki, na badala ya kufariki wamewaachia pale, sababu wale watu wa Msalaba Mwekundu wamechoka, hata na pesa wamekosa, pia wamekosa hata nauli ya kuwa na warudisha nyumbani kwao wakija hapa kwa kazi kuwaondosha watu waliokufa. Hiyo ndio kweli.
Nasikia kuna sehemu watu walizikwa kama maiti inaanza kutoka.
Kuna sehemu wamezika watu kama vile mbwa. Wamezika watu wakati wa kwanza ile siku ya Ijumaa tariki 5, watu waliopatikana walizikwa kama mbwa, na ile Jumamosi badala ya siku ngapi, kuna mtu mmoja ambaye ni mkaaji wa huku Kalehe anayeishi katika jimbo huko Bukavu katika mji, alikuwa yeye ni mtetezi huko ambaye ni mwanabunge, ndio alisema sasa badala ya kushitaki huyu liwali, ndio kunakuja sasa sanduku kama vile tatu ndio zilikuja mapema, badala ya nyuma ya siku 3 ndio wakaleta sasa zile sanduku, badala ya kuzika watu wengi kama vile umbwa. Kumbe hii sasa imetushangaza pia. Wale watetezi wa haki za binadamu wachochee sana, wamuulize liwali kwa nini watu wanazikwa kama umbwa wakati ule wa mbele. Sisi tunashangaa kwa sababu nchi yetu ni nchi tajiri, lakini wanaachia watu kama vile umbwa. Kwa nini? Sisi tunalalama kwa ajili ya tatizo hili.
Jina lako?
Mimi naitwa Heri Pedro Mudiki, mkazi wa hapa hapa ambapo tunaishi hapa Bushushu Chabondo, katika mtaa ambao ni sous village ya Kabushungu.
Mkazi wa wapi? Watu wanaweza kusema kwamba tulidanganya. Hebu jaribu kutuonesha kilichotokea. Tusogee nyuma.
Tukiendelea mbele, kuna mafuriko ambayo yametokea huko juu katika maeneo za mababu zetu, kushuka huko chini, nao hawana hata maeneo, yamefunika hata manyumba zote katika eneo hili. Baada ya kufunika watu hawa wote, ukiona hata mti hii ni mtu huyu ambaye ameonekana bado yuko hapa, badala ya kukosa nguvu za kumtoa. Kuna wale wengine wanaotaka kwa watoe.
Yaani ile miti yote ni watu
Hii miti yote ambayo imeshimikwa, ambao hayote yote ni watu ambao ni alama ya kuonesha kama ni mtu ambaye iko hapa. Na
na ameozea pale.
ukitazama vizuri utaona hapa kuna damu, chemchemi za damu ambazo zinaonekana kutoka katika udongo. Hiyo ndio shida ambayo imetupata katika eneo hili la Bushushu. Sasa twaomba kwa serikali itujali sana na kutufanyizia watu ambao watakuwa wanafuatilia kila kitu. Ikionekana mtu anaiba afungwe jelani bila hata huruma na kupelekwa, sisi hatutamtetea mpaka wakati tutakapopata ile ambayo sisi tunataka, na tusaidiwe na tufanyiziwe kila jambo ambalo linafanyiziwa kila mtu anayeishi nyumbani kwake.
Kwenda wapi?
Chakula ambayo inakuja, unajua watu wamekuwa wengi, hata kama chakula inakuja lakini haijatoshelea bado. Unajua hiyo shida ambayo imekumba watu kwenye village ya Bushushu mtaani Kalehe ni shida kubwa sana. Ndio maana chakula ambayo iko nakuja haijakuwa chakula ambayo inatoshelea kulingana na umati ya watu.
Na Nyamukubi na hapa hiyo neno ilirudia, na sisi tunawaambia tumekamata yale malalamiko yote, tunarudi Bukavu, huko tutauliza mheshimiwa liwali wa jimbo mambo ilifanyika je, sababu siku hiyo nilikuwa pembeni yake kama vile mnenaji wa serikali ya jimbo, na niliwahi kusikia gisi alikuwa akienda akiacha pesa hapa akiacha pesa pale. Tunashangaa kusikia kama hiyo pesa kunakuwa ambao hawakuyapata.
Hawakuipata.
Sasa sisi tunarudi tuulize, sababu alikuwa na mtu pembeni ambaye alikuwa na sakosha ambao pesa ilikuwa na huyo mtu alikuwa akiandika kila mara, wakati wametosha ameandika, wakati ametosha ameandika. Ni huyo ambaye atatuonyesha kipi kilifanyika kwa siku ile ambayo tulikuwa hapa.
Na watu wanaendelea kuzikwa bila cercueil wakati mlileta macercueil.
Sasa unaona kuna mila ya watu ha? Kuna mila ya watu. Saa hii mimi naacha hapo pa Nyamukubi, masanduku za kuzika ziko hapo.
Sasa kwa nini wanazika watu bila sanduku? Masanduku zinajaa hapo. Mimi natoka saa hii pale pale Nyamukubi. Kama mila inasema kama mwenye anakufa anatoka kwa mai apashwe kuzikwa na sanduku, basi ni mimi nitakuja kubadili mila.